Alhamdulillahi alladhi allama bilqalami allama al-insana ma lam ya'lam, wassalatu wassalamu ala khairi anbiya'i wal mursalin afsahu man nataqa bidhad wa ala alihi wa ashabihi walladhina nasharu miratha an-nubuwa wal hidayah fi mashariqi al-ardi wa magharibiha, amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, tunaingia katika Eid baada ya ibada tukufu kabisa ya kufunga, lakini tuna makundi mawili. Kundi ambalo huenda likasherekea siku moja kabla na wengine baada, yani ima itakuwa Alhamis na Ijumaa au Jumatano Alhamis au siku moja. Jambo napenda kusisitiza muhimu sana kwamba tuepuke mabishano na majadiliano katika masala haya ya furu'. Masala haya wametofautiana maimamu wakubwa wa Ahlus Sunna na Jamaa. Imamu Shafi'i rai yake kwamba katika nchi unoishi ufutari na ufunge. Imam Ahmad bin Hanbal, Imam Malik, Imam Abu Hanifa, popote pale duniani, si leo, zaidi ya miaka 1300 iliyopita wametofautiana, si mambo ya jana leo. Na haya ni mambo madogo madogo. Tusiwape faida Wakristo na Mayahudi, wametofautiana kabisa. Misikiti, makanisa wanasali tofauti, aina ya sala wanasali tofauti, namna wanasali tofauti. Sisi katika mambo madogo, mwezi wa Ramadhani ndio ule ule, siku zile zile 29 au 30, sala ndo zile zile, Qur'an ndo ile ile. Yamekuja haya baada ya ufahamu wa hadithi au maneno ya Mtume sallam na Qur'an, ufahamu umetofautiana, na hata masahaba wakitofautiana, lakini kwa gombani. Zaid bin Thabit na Umar bin Khattab walitofautiana katika masala mirath ya babu na mengi mengineyo. Imam Malik aliambiwa na Abu Jaafar Mansur, andika kitabu cha fiqh kwa njia ya hadithi ambayo hawatofautiani watu, wapo kitu kimoja. Akamwambia la astati, siwezi. Ikhtalafa, akasema ikhtalafa ashabu nabii sallallahu alayhi wasallam, asema mtume masahaba mtume walitofautiana, lakini hawajagombana, hawajabishana. Tunatofautiana katika mambo madogo sana, kutokana na lugha ya Kiarabu niko very vast, pana sana, ufahamu vile vile wake ni mgumu sana. Kwa hiyo masala furu, matawi haya isiwe sababu sisi ya kugombana, na tuwe ambao kama wengine watafutari mapema, watakula Idi mapema, wawe na heshima kidogo, wasile mbele za watu ambao wamefutari, wasionyeshe haya masala mtofautiana. Ahlus-Sunna wal Jamaa kalivyosema, sisi tofauti kabisa dini nyingine. Tumehimizwa tuwe kitu kimoja na tusigombane. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika sura Al-Anfal aya 46, wa atii'u Allah wa rasulahu wa la tanaza'u fatafshalu wa tadhhab rihukum wasbiru inna Allaha ma'as sabirin. Mtieni Allah na mtume wake, wala tanaza'u, msikae mkazozana kila mara na kugombana, fatafshalu, mtafel, watadhhab rihukum, na zitaondoka nguvu zenu mmoja wenu, mtafarikiana. Wasbiru, subirini, inna Allaha ma'a sabirin, hakika Allah yuko pamoja na wenye kusubiri. Waja'alna ba'dhakum li ba'dhin fitnatan atasbirun, tumejalia wengine kwa wengine ni mtihani, mtasubiri. I'tisam muhimu sana, ni amri yufidu alwujub, kwamba msigombane, amri ambayo lazima. Katika sura Al-Imran aya 103 Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, nashikamaneni katika kamba Mwenyezi Mungu nyote, kwamba kweli kitu kimoja, wala tafarraqu, wala msifarikiane. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu wadhkuru ni'matallahi alaykum idh kuntum a'da'an fa'alafa baina qulubikum faasbahtum bi ni'mati ikhwanan. Nakumbukeni neema za Allah juu yenu, mlikuwa kabla Uislamu maadui, mmekuja Uislamu, fa'alafa baina qulubikum, Allah ameziunganisha nyoyo zenu, Kwa sababu gani? Kwa imani ya Waislamu. Wa kuntum ala shafa hufrati minan nar. Kwa hiyo kukhtalifiana na kugombana na kupigana, mlikuwa katika pembezoni mwa moto, karibu mnge motoni. Allah akaleta Uislamu, akaleta imani. Wa kuntum ala shafa hufrati minan nar fa anqadhakum minha, Allah akakuepusheni na moto kwa sababu kukhtalifiana na uadui, msije mkaleta uadui tena. Narudia tena na sisitiza tena, muhimu sana sana kuheshimiana katika masala haya, wala haina haja kuingia kwenye majadiliano hayo, wala haina haja kubishana mtu. Mtu asome afate dalili ambazo yeye kwa kiasi zimemkinaisha basi. Haya si kama masala ambayo anamtoa mtu kwenye dini kabisa kabisa kabisa. Tusiwe kama ndugu zetu Mashia ambao wanakaa wanatukana masahaba, wanatukana wakezi Mtume, wanabadilisha tafsiri ya Qur'an, wanabadilisha tafsiri ya maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na mengineyo. Si lazima tuwe kitu kimoja. Tutakuja kuharibu saumu zetu. Tunatoka hapa pengine tushasamehewa. Katika hadithi sahihi ya Tirmidhi, ambayo katika Tirmidhi, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema inna lillahi utaqa'u minan nar fi kulli layla wa yawm. Anasema katika Ramadhan kuna watu Allah subhanahu wa ta'ala atawaepusha na moto kila mchana usiku. Hapa tumekaa, kuna watu kutokana na imani zao na ibada zao na dua zao Allah ashaepusha na moto. Ni hadithi sahihi kabisa. Na usiku vile vile wengine wanaepushwa na moto bil Ramadhan, katika Ramadhan. Kwa tusije tukaingia katika bishano tukakosa fadhila hizi za kusamehewa na kuepushwa na moto. Na imebaki siku kidogo, tujitahidi zaidi zaidi kwa maghfira, kuomba tuwe kitu kimoja, tuombe Allah subhanahu wa ta'ala atuepushe na moto sisi na wazazi wetu na watoto wetu na umma wa Kiislamu. Tunaomba Allah subhanahu wa ta'ala ndugu zetu ambao wamo vizuizini katika mashariki ya ardhi hii na magharibi yake, Allah awape subira na awatoe, awape subira wao na watoto wao na wake zao na wazee wao. Tuombe Allah subhanahu wa ta'ala kwa majina yake matukufu, kila mwenye shida yake ya kazi, ya biashara, ya mke, ya watoto, tuombe Allah subhanahu wa ta'ala kwa utukufu wake na kwa majina yake matukufu Allah amuondoshee shida hizo. Tuombe Allah subhanahu wa ta'ala atupe takhfifu katika mitihani yake. Tuombe Allah subhanahu wa ta'ala atusamehe dhambi zetu katika Ramadhani hii. Tuombe Allah subhanahu wa ta'ala atufishe hali ya kuwa ni Waislamu. اللهم صل وسلم على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اجعلنا من الذين يقولون فيفعلون، ويفعلون فيخلصون، ويخلصون فيقبلون. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم اجعلنا من عتقائك من النار. اللهم اجعلنا من عتقائك من النار. اللهم اشف مرضانا وارحم موتانا واختم بالباقيات الصالحات أعمالنا. الله بها، الله بها، الله بحسن الخاتمة. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم ولذكر الله أكبر وأعظم وأعز وأجل، وأقم الصلاة.